Hii ni episode ya 5. Nataka nikuoneshe jinsi wanavyotumia utapeli wa kukuzia wewe simu na unatoa pesa wewe mwenyewe na inakuja kulia baadaye, unakuja kulia vizuri kabisa kwa kutumia simu ambayo umenunua. Na anza na njia ya kwanza kabisa ambayo ni online. Online inakuwa vipi? Wanasambaza matangazo ya simu, wanauza simu. Wanatafuta simu ambazo ni mpya au wameiba au wamefanya nini, simu nzuri nzuri kabisa, alafu wanauza kwa bei nafuu. Wanaweza wakauza kwa shilingi 200,000, 300,000. Ukiangalia ile simu ni simu nzuri yenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ukishakubaliana nao wale mabwana watakwambia tukutane ili tuweze kukuuzia simu. Anaweza kawa mmoja akakwambia tukutane niweze kukuuzia simu. Ukikutana na huyu bwana, huyu bwana atakupatia ile simu. Tena atakwambia kabisa kwamba hii simu ni safi, nimefresh, simu iko katika kiwango cha hali ya juu. Atakwambia kabisa ninaiuza kwa sababu ya dharura. Hii simu ni mpya lakini ninaiuza kwa sababu ya dharura. Atakupatia ile simu na utampatia pesa. Ukishampatia pesa huyu bwana, yeye atafanya nini? Ataondoka. Na wewe utafanya nini? Utaondoka na ile simu, utaenda kuitumia. Ile simu atakuwa amewekea kifaa chochote ambacho anaweza akajua uko wapi, au akachukua zile email za kwenye simu akaweza kukutafuta. Kwa hiyo utaenda utaka nayo simu ndani ya miezi miwili, miezi mitatu au miezi minne, alafu baadaye yule bwana anamtuma mwenzake, anaenda kituo cha polisi. Yani huu mchezo unapangwa na watu wawili watatu hivi ambao wanajuana kwamba wanaweza kutumia njia yoyote pale. Akasema kwamba kuna mtu amevamia ndani, akaiba vitu vya ndani, akaiba na simu. Sasa sisi tuna zile email za nini? Za simu, au tunaweza tukaitafuta ile simu tukaipata. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano na jeshi la polisi. Basi jeshi la polisi watashirikiana na wale watu au yule mtu mmoja ambaye amekuja wa pili, sio yule wa kwanza ambaye alikuuzia simu wewe, anakuja mtu wa pili ambaye hakukuuzia simu, hakuwepo katika makubaliano ya kukuuzia wewe simu. Basi huyu mtu anaongea na jeshi la polisi, akishaongea na jeshi la polisi wanakuja kukutafuta wewe ambaye umeuziwa simu, mpaka watafika sehemu uliopo. Sehemu yote uliopo watafika wa mabwana kwa kupitia ile njia ya simu, kwa kutumia zile email au kwa kutumia kifaa ambacho umechokiweka kwenye hiyo simu, wewe hutokiona. Wakifika pale watakwambia uko chini ya ulinzi, hii simu unayotumia ni simu ya wizi. Wewe ni mwizi ambaye umeiba nini? Umeiba simu. Na kweli ukiangalia simu sio ya kwako kweli. Simu umenunua kwa mtu. Wewe haraka haraka utakimbia utasema simu nimenunua kwa nani? Kwa watu. Unaweza kusema labda namba za simu unazo, kama unazo zile namba zake. Atakwambia sawa, sisi twende kituo cha polisi. Ukafika pale ndio utamtafuta huyo mtu. Utapelekwa mpaka kituo cha polisi. Ukifika kituo cha polisi utafanywa mahojiano. Mahojiano lazima utafeli tu, hata ukisema mpigie yule bwana, sababu huu ni mchongo, hutoweza kumpata kwa njia yoyote ile. Huenda simu yake imefungwa au hatopokea simu. Basi hawa askari watakwambia sasa, baba lala ndani, pigwa ndugu zako ili waje kukutolea dhamana au waje kituo cha polisi, watapigwa ndugu zako. Baada ya kupigwa ndugu zako utakaa ndani. Sasa kesi itakavyokuja ni kwamba wewe umeiiba hiyo simu au mtu aliyeibiwa hiyo simu kavamiwa na mtu au kosi la watu, walipomvamia akapigwa au akapokonywa begi lililokuwa na pesa au lilikuwa na laptop au lilikuwa na nini na nini na nini, na hiyo simu ilikuwa humo ndani. Kwa hiyo simu wameipata kwako, inamaanisha na vile vitu ambavyo vilikuwa mle ndani, kama ni milioni 2 zilikuwa mle ndani, kabanwa, viko wapi hivyo vitu vilivyoibiwa? Na imani mtu anaenda vizuri hapo. Kwa hiyo utakaa mle ndani ikiwa nasubiriwa ndugu zako waje. Ndugu zako watakuja, wakifika pale ndugu zako wataambiwa tukio ulilofanya. Huenda ukajua kabisa kwamba wewe hujaiba, umenunua simu kwa mtu, lakini je, huyo mtu mnampata vipi? Hili ni swali. Utakosa jawabu la kumpata huyu mtu, itabidi ukubaliane nao kwamba haujaiba wewe ndio, na wenyewe wanakubali kabisa wewe hujaiba ndio, lakini inabidi ulipe hivi vitu, inahesabika wewe ndio umeiba sababu simu imekutwa kwako. Kwa hiyo utalipa kile kiwango cha nini? Kiwango cha pesa. Kama kilikuwa ni milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni au milioni 5 utalipa. Na kama imeibwa na laptop au TV au kitu chochote kile, inabidi wewe ndio ufanye nini? Wewe ndio ulipe. Huu ni mchezo ambao umekuja kwa kasi. Kwa hiyo utalipa pesa ambazo zilipotea kwa kipindi hicho wanazodai wao na haujachukua. Utalipa vitu vilivyopotea kwa wakati huo hata kama hujachukua wewe. Na simu ambayo umenunua wewe itafanya nini? Itarudi kwa hao watu. Na ile pesa kumbuka, ulionunua simu uliwapatia. Kwa hiyo utajikuta unaingia katika hasara kubwa, hapo wenyewe wanapata faida kubwa. Huu ni mchezo ambao umeingia kwa kasi sana. Una muda kidogo, watu wengine bado hawajashtukia. Kwa hiyo kununua simu katika njia ya online, uwe makini sana, bora ukanunue simu mpya au upewe na risiti kabisa. Kwa hiyo unaponunua kitu hakikisha unapewa na risiti. Na hili tangazo nakumbuka tangaza sana, jeshi la polisi wanasema pale, jeshi la polisi usinunue vitu kwa watu, yani au labda nani simu hizi usinunue kwa watu, epuka kununua simu kwa watu nini na nini. Hii tangazo nililionaga muda mrefu sana. Sasa haya matukio ambayo yameibuka kwa kasi sana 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 sana.
Kwa ndugu yangu, kwa makini sana, langu jina Sheikh Don au Don Mamnyika, kipindi ni Watambue Matapeli. Tuko katika episode ya 5, tutakuja katika episode ya 6, taendelea kukufundisha hii. Tunadili kwanza na hii njia, sababu hii ni njia ambayo inakuja kwa hatari na inawaumiza watu wengi, inapelekea mpaka watu kwenda kwa waganga kienyeji. Mtu anatoka kule kituo cha polisi ana hasira zake, anaenda mpaka kwa mganga kienyeji, anatoa pesa huyu mtu ambaye alimtapeli afe au adhurike au kwa namna yoyote tu ile ateseke mpaka aje kukoma. Kwa hiyo watu wanaenda mpaka kwa waganga kienyeji, wanaenda mpaka wapi, wanaenda kufanya mambo makubwa zaidi ili mradi kulipiza kisasi. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na haya mambo yote, usije ukamuasi Mungu wako, basi hakikisha unaweza kuchukua tahadhari mapema kabisa.